طيب، قال الجامع وفقه الله تعالى: ما هي عقوبة من ترك السلفية؟ ما هي عقوبة، ni ipi adhabu, man taraka salafiyata, ya mwenye kuacha salafia, ya mwenye kuacha kupita juu ya njia ya wema waliotangulia, kwa sababu tuna salafia ni kitendo cha kupita, eh? Kwa hiyo ma hiya uqubatu, ni ipi adhabu, man taraka salafiyata, ya yule mwenye kuacha kufuata salafia, ya yule mwenye kuacha kupita katika njia ya wema waliotangulia, katika itikadi yake, katika ibada zake, katika miamala yake, katika akhlaqi zake, katika kila kitu cha dini. Anaadhibiwa mtu huyu kwa adhabu ipi? Jawab, annahu la yuwaffaqu lilkhairi fi dunya, kwamba mtu huyo hataafikishwa kupatia kheri hapa duniani. Annahu, hakika mambo yalivyo, la yuwaffaqu lilkhairi, mwenye kuacha kupita katika njia ya wema waliotangulia hataafikishwa katika kupatia kheri ndani ya maisha ya dunia, fi dunia, katika maisha ya dunia. La yuwaffaqu, hataafikishwa, lilkhairi, kupatia jambo la kheri, fi dunia, katika maisha ya dunia, wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yu'adhabu fi nnar, ataadhibiwa katika moto wa jahannam. Umeelewa mpaka hapo? Wa yawma alqiyamati yu'adhabu fi nnar, na siku ya kiyama ataadhibiwa katika adhabu ya moto wa jahannam. Dalili ya hilo, qala Allah tabaraka wa taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, man yushaqiqi rasula, na mwenye kumuasi mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man yushaqiqi rasul, mwenye kumuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu. Mwenye kumuasi mtume sunna, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu Qur'an, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sawa, Qur'an ni huda. Kwa hiyo huyo mtu ambaye ataasi kumwasi mtume na akaachana uongofu wa Qur'an ambao umeshamjia tayari, sawa, alafu baada wayattabi, na akafuata, ghaira sabili almu'minin, njia isiyopitwa na waumini ambao ni masahaba, kwa sababu ndio walikuwa waumini wakati Qur'an inateremka. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini masahaba. Na hiyo vitu vitatu ndio manhaju salaf, hiyo vitu vitatu ndio salafia: Qur'an, qala Allah, qala Rasulullah, qala as-sahaba. Hiyo ndio salafia. Umeelewa mpaka hapo? Allah anasema nuwallihi ma tawalla, yule ambaye ataacha vitu hivi vitatu kwenye dini yake, itikadi yake, ibada zake, miamala yake, akhlaqi zake, ikawa anafanya haya mambo bighairi qala Allah, pasi na kutumia amesema Allah, yeye akawa anafanya kwa mujibu wa watu wanavyosema, wala qala Rasulullah, wala bali ikawa pia akaacha kufanya haya mambo kwa mujibu wa vile alivyosema Mtume alayhi salam, wala bighairi ma kana alayhi salaf, bali pia akawa anafanya haya mambo kwa mujibu wa vile ambavyo hawakuwa as-salaf juu yake. Kwa sababu leo hii watu katika hali tofauti tofauti, wako ambao dini yao wanaiendesha kwa mujibu wa arau nnas mutlaqa, moja kwa moja, hatumii Qur'ani wala hadithi za Mtume sallam. Sawa, huyu wa kwanza. Wako watu ambao wanaendesha dini yao kwa kutumia Qur'an peke yake, hana haja na sunna, Qur'aniyun. Wako watu sampuli hiyo, sawa. Wako watu ambao wanaendesha dini yao kwa kutumia Qur'an na sunna, sawa, hawana haja ya kitu kingine baada ya hapo. Yeye ni qala Allah qala Rasulullah, bas, hakuna haja ya kitu kingine hapo. Wako watu ambao wanaendesha dini kwa kutumia qala Allah qala Rasulullah, sawa, lakini ametumia Qur'an na sunna kwa fahamu salafu salih, kwa ufahamu wema ambao umetangulia.
Sasa hapa tunazungumzia haya makundi mengine ambayo achana haya hawa mwisho. Adhabu ya yule ambaye ataadhibiwa, atafuata Qur'an, atafuata dini hali ya kuwa ameacha ufahamu wa wema waliotangulia. Imma amefuata akili za watu moja kwa moja, imma amefuata dini kwa kutumia qala Allah peke yake, basi Qur'an peke yake, au amefuata dini kwa kutumia amesema Allah, amesema Mtume peke yake basi. Huyu ndiye ambaye tunamzungumzia hapa. Ikawa hajatumia fahamu salafi mbele kama huyu ndio ataadhibiwa, nuwallihi ma tawalla. Huyu ndiye ambaye Allah anamsema tutamuelekeza kule alikoelekea yeye mwenyewe. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule ambako ameelekea yeye mwenyewe. Sheikh Abdurrahman As-Sidi akasema maana yake natrukuhu wa makhtara li nafsihi, sisi tutamwacha huyo na lile ambalo amelichagua kwa ajili ya nafsi yake. Si amechagua uhizbi, tutamwacha katika uhizbi wake. Si amechagua shirki, tutamwacha na shirki yake. Taraktuhu wa shirka, mwacha na ushirikina wake. Kile ambacho amekichagua yeye tutamwachia. Wala nuwaffiquhu lilkhairi, na kamwe hatutamwafikisha kupatia khairi duniani hapa. Unaona adhabu yake ya kwanza. Baada ya hapo Allah akasemaje? Wanuslihi jahannama wasaat masira, na tumemwandalia jahannam, na hiyo jahannam ni marejeo yaliyokuwa mabaya. Kwa maana adhabu hii inamsubiria akhir kwa sababu tu ya kuachana manhaj salaf. Hiyo ndio maana nasema yauma alqiyama yu'adhabu fi an-nar, na siku ya kiyama ataadhibiwa katika moto wa jahannam. Umeelewa mpaka hapo? Kwa ni amrun khatirun jiddan, ni jambo la hatari mno wewe kujipamba na dini kinyume na vile ambavyo walijipamba maswahaba wa Mtume alayhi wasallam na hiyo dini. Kwa hiyo chunga kila jambo liwe dogo au kubwa, hakikisha unalifanya hilo jambo kwa mujibu wa vile ambavyo walikuwa nani maswahaba wa Mtume alayhi wasallam. Kama qala as-salaf, man istata'a an la yahukka ra'sahu illa bil athar falyaf'al, anayeweza kutotingisha kichwa chake ila kwa mujibu wa athar afanye hivyo. Yani ukitaka kugeuka kulia, athar ndio ikugeuze. Ukitaka kugeuka kushoto, athar ikigeuze, Allahu musta'an, ikugeuze. Ukitaka kuangalia mbele, athar ndio ikuelekeze mbele. Ukitaka kuangalia nyuma, athar ndio ikugeuze. Basi ikiwa umeweza kufanya hivyo, jitahidi ufanye hivyo. Umeelewa mpaka hapo? Tayib. Hiyo ndio maana nini adhabu atakayoadhibiwa man taraka salafiyata, yule ambaye ataacha kufuata njia ya wema waliotangulia.